Kwanza napenda nitoe shukurani kwa wale wote ambao wameweza kutoa msaada kwa ajili ya watoto wa yatima wa kituo hiki cha HUSA. Kifupi, mpaka tumefikia hapa na Wastara kujaribu kuomba misaada kwenu wadau ambao mnaguswa. Tumetoka mbali, hatukuwahi kutoka hata siku moja kuomba misaada kwa sababu tulikuwa tunaweza kujikimu kuwasaidia watoto. Kituo hiki kina zaidi ya miaka 18 nyuma, lakini nyumba hii tumeifungua 2011 ndo amehamia hapa, lakini kabla hapo ilikuwa wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Lakini mpaka tumefikia hapa kuwaomba nyinyi mguswe na hili, kwa sababu leo wewe watoto wako wako hai, wewe uko hai, watoto wako bado yatima, lakini kumbuka kesho na wewe watoto wako wanaweza kawa yatima. Kwa Mungu si jambo kubwa, ni kufumba na kufumbua. Mwangalie wa mwenzako, kesho utaangaliwa na wakwako, na mengi analipa Mwenyezi Mungu. Hebu mkumbuke Mwenyezi Mungu. Hizi ndio moja ya sadaka. Waislamu, Ramadhani hii ndio miezi ya kutoa sadaka. Mkopeshe Mungu, weka akiba yako kwa Mwenyezi Mungu. Angalia hawa hawana baba, hawana mama, hawana wajomba, hawana shangazi. We una baba, una mama, una kaka, una mjomba, una shangazi. Sio lazima uwe na kikubwa, kidogo ulichokuwa nacho kitawasaidia hawa. Leo walikuwa wanajikimu kweli, siku misaada imeshindikana, walikuwa na mifugo yao ng'ombe. Una uwezo wa kununua hata ng'ombe mmoja ya maziwa, nunua, njoo mlete mwenyewe, sio lazima umpe Wastara. Uliza wapi, mtafute Wastara, mtafute Abdulaziz Babu, nielekezeni au nipelekeni, njoo wakabidhi, itawasaidia. Una uwezo wa kuwanunua mifugo ya kuku, waletee wafuge. Hawa watoto walikuwa wanafuga kuku, walikuwa wanafuga ng'ombe, mbuzi. Mvua za El Nino ndo zimeleta hasara yote hii. Mabanda yamebomoka kwanza, yapo, ukija utaona, utashuhudia. Kuna mtu ambaye pia alikuwa anatusaidia sana, yuko nje, lakini sasa hivi amekata misaada zaidi ya miaka 8 sasa, kwa sababu watu sio waaminifu. Lakini kwa sasa tumeamua kusimamia sisi. Lakini pamoja na kusimamia sisi, kuna watu ambao wako sasa hivi kama mmoja Abu, yeye ameguswa, amelelewa hapa, anajua changamoto hizo. Sidhani kama anaweza akakosa kumwogopa Mungu akaenda kinyume, lakini namwamini Abu amechukuliwa akiwa mdogo, amelelewa hapa mpaka sasa hivi anawalea wenzie. Angeweza kuondoka umri aliokuwa nao, lakini anaona uchungu. Tumsaidie mtoto Abu. Hebu Abu sogea. Hebu mtizameni huyu.
Kama matroni wao maskini.
Fikirieni hapa. Hebu Matron njoo.
Usi ndo kama patroni, manake hawajui wanaumwa wala.
Hebu angalieni umri huu. Hawana kazi hawa. Lakini leo wanakwenda wanaomba kuwasaidia wenzao. Wewe una uwezo wa kusaidia. Hebu tumuogope Mungu basi. Tumuogopeni Mungu. Amekupa Mungu wewe, sio utumie peke yako, wasaidie na wenzako. Hawa kuomba, tuwasaidie hawa, tuwapunguzie mzigo. Wanahangaika, angalieni umri wao. Huyu angeweza kwenda kujiuza akafanya mambo mengine, lakini ameamua kutulia, awaangalie wenzake. Sasa vipi wewe uguswe? Kwa nini wewe usiguswe? Humjui Mungu? Naomba we binadamu, una leo na kesho. Watoto wako leo wanakuita baba ama wanakuita mama, kesho hawana baba hawana mama. Ukisaidia wa mwenzako, jua na wewe kwako atasaidiwa. Ukidharau wa mwenzako,